Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Tuko kwenye Toda Experience. Ningetamani kujua kile ambacho wewe ume experience kama mhudumu, kama mchungaji, kama msharika wa kawaida, lakini vile vile ni nini umejifunza kwenye hichi ambacho Angel Benard amefanya leo? Watu wengi nasikia wanasema tumebarikiwa, tumebarikiwa. Wewe unasemaje kuhusu ibada leo?
Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Angel Benard, na ninachoweza kusema kwamba nilicho experience leo ni moto. Unajua Mungu akiwa amekuita, ule wito unakuwa hauzimiki. No matter what, umetumia muda gani, umejificha kwa muda gani, lakini kitu ambacho nimejifunza na nimekiona kwa Angel today, ametoka as if alikuwa kwenye game all this while. Lakini tunatambua kwamba kwa muda mrefu alikuwa haonekani. Kwa hiyo mimi naamini na ninajua kwamba na nimethibitisha kwamba Mungu akikupa yale mafuta anakupa na nguvu ya kuyasustain.
Ni nini ambacho unawaambia waimbaji wengine? Umesema kuhusu hayo mafuta. Kwa nini waga kinakosekana kwa waimbaji wengine ambayo ile sustainability haipo? Ni nini ambacho kinafanya hiyo sustenance inakosekana?
Kwa kweli kuishi maisha ya Ukristo kwanza, alafu kuwa muombaji. Unajua maombi ndo yanakupa nguvu ya kusustain kile kitu ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo na kingine ninachoweza kusema kikubwa kwangu mimi ninachokiona ni unyenyekevu. Wengi wanapokuwa wanakosa ule unyenyekevu, ninakwambia wengi wanapotea kwenye game. Lakini ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakuheshimisha kati ya watu.
Amen. Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Amina, namshukuru Mungu. Mimi naitwa Mama Mchungaji Dorcas, tuko pale Salasala. Karibuni sana.
Oh, kumbe nilikuwa naongea na mama mchungaji. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.